Hapa nipo Goba, kiwanja chetu hicho kama kinavyoonekana. Nadhani wale kule unaoona chini kule ni majirani. Hapo katikati hapo kuna jengo moja kali na huyu hapa ni jirani. Huyu hapa ni jirani. Hiyo ndio barabara ya kuingia hapo kuja kwenye kiwanja chetu kama unavyoona. Alafu hii ni barabara ya mtaa. Hii ni barabara ya mtaa. Hii ni barabara ya mtaa. Alafu kiwanja ndio hiki hapa. Hizo beacon hapo zinazoonekana ziko ndani ya eneo hizo. Natembea ya hicho ndo kiwanja, hizo beacon na hizo kama kuna seng'enge hapo ya hapo juu unavyoona ni majirani. Majirani hao hapo. Umeme upo jirani, nadhani nitakuonyesha hapo, ila sasa hivi niko kwenye kiwanja hiki. Kiwanja ndio hiki hapa, hiki hapa kiwanja hiki hapa, hiki hapa, hiki ndio kiwanja hiki. Kiwanja kiko sehemu nzuri, miundombinu ya kijamii yote ipo ya kama kinavyoonekana. Hiki kiwanja bwana kiko Goba Masota, kiko Goba Masota ya Goba Masota, sehemu moja inaitwa kwa Mbilinyi. Ni mtaa ambao uko safi na ukiwa na usafiri wowote unafika mpaka eneo. Kiwanja hiki bwana kinauzwa kwa bei ya milioni 15 tu shillings za Kitanzania. Ya kama unavyoona ni sehemu nzuri, kiwanja iko tambarare, barabara iko safi mpaka hapa. Ya hicho ndo kiwanja, yaani kiko safi hivyo kama unavyoona. Jirani huyo hapo, huyo ni jirani. Ule pale juu unaona umeme ule pale juu, umeme huo hapo, huo hapo juu umeme huo, hiyo nguzo hapo na kutembeza. Kumbuka niko kwenye eneo ya. Yule ndio majirani hao hapo, wao ndio majirani kama unavyoona, majirani hao wapo. Ehe, huyo hapo jirani, watu wamejenga bwana. Huyo hapo jirani, umeme huo hapo juu ya. Umeona huyo hapo jirani pia, huyu hapa pia jirani, huyo hapo pia jirani. Yaani ni eneo ambalo tayari barabara za mtaa zimetoka. Yaani ni eneo ambalo halina shida yoyote kabisa. Milioni 15 za Kitanzania. Hiyo hapo natembea kwenye eneo. Ili hapa, ili hapa eneo tayari limeshazungushiwa sengenge, beacon hizo hapo. Eneo letu bwana hili lina ukubwa wa square mita 400. Lina ukubwa wa square mita 400 ambao ni upana 20, urefu 20. Ehe. Ndio square mita 400 ambao tunaweza tukasema ni 20 kwa 20. Ila unaweza ukajenga hata apartment hapa ukapiga hela, au nyumba ya kupanga au apartment zile za kupanga pia ukiweka hapo unapiga hela pia. Eneo liko Goba Matosa, sehemu moja inaitwa kwa Mbilinyi. Barabara iko safi na inapitika vizuri. Ya, unaweza ukanipigia kwa namba zangu za 0717671240. Ya, eneo letu hilo hapo bwana.
Eneo liko sehemu nzuri sana yeah. Au chini hapo majirani, yaani eneo limezungukwa na majirani tayari. Huyo hapo jirani unamuona hapo, wengine hao hapo yeah. Eneo ndio hili hapa, eneo hili. Hii barabara ya mtaa, hii barabara yetu ya kuingia kwenye eneo, gari inafika mpaka hapa. Hiyo ndio barabara kubwa inavyoonekana, ndio unafika. Umeme huu hapa yeah. Hiyo eneo